Leo tumefanya presentation kuhusu mradi ambao Taasisi ya Taifa ya Magonjwa ya Binadamu inafanya kwenye kuangalia jinsi gani ya kuboresha huduma za afya kwa wagonjwa ambao wanahitaji huduma za kibingwa ambao wako kwenye maeneo ya hospitali za wilaya ili waweze kufikiwa na huduma hizo. Kwa hiyo mradi huu unachokifanya ni kuboresha huduma za afya kwenye hizi hospitali za rufaa za mwanzo ambazo ndio hospitali za hadhi ya wilaya, kuwajengea uwezo wafanyakazi wa afya. Tumeweza kujengea uwezo vile vile uwezo wa uchunguzi. Kwa hiyo tumepatia vifaa vya maabara, tumepatia vifaa kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa ya moyo, na vile vile tunaendelea kufanya uwezeshaji wa wale watoa huduma ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kutoa hizi huduma za kibingwa pale zinapohitajika, pale wagonjwa ambao wanawaona kwenye eneo lao wanapohitaji huduma za dharura, kwa sababu unakuta huduma za dharura zinapatikana kwenye hospitali zetu kubwa, kuanzia kwenye hospitali ya mkoa na mpaka na hospitali za rufaa za kanda. Lakini huyu mgonjwa anapopata dharura anakuwa kwenye eneo lake, kwenye hilo eneo, na hospitali ya kwanza ambayo anaweza kupata huduma za dharura ni hospitali ya wilaya. Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu tumewezesha sasa wale watoa huduma kwenye level ya hospitali za wilaya kuweza kutoa hizi huduma za kibingwa na kuhakikisha kwamba wanatoa ile huduma za mwanzo kabla ya kurifaa mgonjwa kwenda kwenye hiyo hospitali ambayo ni ya rufaa kama hospitali ya mkoa ama hospitali ya rufaa ya kanda. Sasa pia hao wagonjwa wanapopelekwa kule kwenye hospitali za kanda ama hospitali za mkoa, wanatakiwa pia kuendelea kupatiwa huduma kwa sababu hawaishi huko, sio maeneo yao wanaoishi. Kwa hiyo wanatakiwa pia wakimaliza kupata ile matibabu ya dharura, wakirudi kwenye hospitali zao waweze kuwa wanapata zile huduma za mwendelezo. Kwa hiyo hapo zamani ilikuwa ni ngumu kwa wao kupata zile huduma za mwendelezo na wala hata kupata hizo dawa kwenye hospitali ambazo ziko kwenye maeneo yao ya karibu. Kwa hiyo kupitia mradi huu tumewezesha sasa hao wagonjwa, kuna wagonjwa ambao wameweza sasa kutoka kwenye hospitali za kanda na kuweza kupata zile huduma zao za kila mara kwenye hospitali ya wilaya, na pale wanapohitaji basi kwa jinsi ambavyo wamepangiwa na daktari wanarudi, lakini sio kwa ile kwamba walikuwa wanatakiwa warudi kila mwezi, wanarudi sasa baada ya miezi kadhaa ili kuweza kupata kule zile huduma za kibingwa. Lakini vivyo kupitia huu mradi bado tunaendelea kuwawezeshea uwezo kwa kupeleka sasa mabingwa wa magonjwa mbalimbali kwenda kufanya kazi, kuendelea kuwafundisha kwa usimamizi wale madaktari ambao tumewafundisha pale kwenye hospitali za wilaya. Lakini kama kuna wagonjwa pale kwenye hospitali ya wilaya ambao wanahitaji uchunguzi zaidi au wanahitaji kupata huduma zaidi, basi wanaweza kutoa msaada kwa wale madaktari ambao wanaona wagonjwa kwenye eneo hilo. Na kama tunavyojua hii jinsi ya kutoa huduma hizi za magonjwa yasiyo kuambukiza pia imekubalika kama ndio njia ni tunahitaji kuboresha hizo huduma za msingi ili kuweza kutoa huduma bora zaidi kwa magonjwa yasiyo kuambukiza. Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu pia tunafanya tafiti nyingi tu ili kuweza kupata taarifa za kuwezesha sasa kutoa vijarida sera na kushauri serikali jinsi gani haya maboresho yafanyike kwenye hizi hospitali za msingi. Kwa jamii kikubwa ni kwamba kwanza kuwaeleza kwamba hizi huduma za wale wananchi ambao wanaishi eneo la Kondoa, kwa sababu tunafanya huu utafiti kwenye wilaya ya Kondoa, lakini tunafanya huu utafiti wilaya ya Karatu vile vile. Tuna kliniki ambazo tumezifungua pale. Kwa hiyo hao wagonjwa ambao wana magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambao hali zao sio nzuri, kama mtu ambaye ameambiwa moyo umefeli, ama kama kuna mtoto ambaye ana kisukari anatumia dawa za sindano za insulin, kwamba hizo huduma sasa zinapatikana pale kwenye zile hospitali za wilaya. Kwa hiyo hawahitaji kwenda umbali mrefu kupata hizi huduma. Cha pili ni kwamba tulifanya tafiti kwenye hizi wilaya mbili Kupata uelewa wa wananchi kuhusiana na haya magonjwa, na tumeona kweli uelewa bado uko chini. Kwa kupitia huu mradi pia tunatengeneza jinsi nzuri ya kuwafikia wananchi, kuwapatia elimu, lakini kama tunavyojua magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanahitaji watu wanahitaji kufanyiwa uchunguzi, yani sio mpaka pale unapata dalili ndio uende hospitali, hapana, kwa sababu mengi unakuta hayatibiki kabisa.